Wamelalamikia madhara wanayopitia kutokana na kiwanda cha matunda kinachosababisha uharibifu wa mazingira katika ardhi zao kwa kutupa taka. Wakazi hao wamesema ingawaje walizungumza awali na usimamizi wa kampuni hiyo wakiwa na nia ya kutatua malalamiko yao, wanadai kuwa hakuna hatua iliyochukuliwa baadaye. Mkurugenzi wa mamlaka ya usimamizi wa mazingira NEMA pamoja na viongozi wengine wameapa kufuatilia swala hilo.
Rĩu njogu gwaku nĩkuo.
Kinyange indo ciene.
Tuko hapa karibu na kiwanda ama factory ya Pasi ambayo inahusika na mambo ya avocado, na watu wa area hii wali complain hii takataka yao ile ambao it is spilling over to their shambas, na alafu kuna harufu kubwa sana, kwa hivyo watu wamekuwa affected, lakini wakati imefika hii malalamishi tumeipata, DCC Kandara anaishughulikia, ameita management ya hii kampuni.
Kutoka hii kiwanda ikuja hapa tumeathirika sana. Hii nyumba yangu ilipata crack ikaanguka na ilianguka usiku. Usiku tukiwa ndani na watoto saa 8 ya usiku na hatukulala tena. Tuliumia sana.
Hii kampuni imekuwa ikiweka takataka kwa shamba zetu na mimea yote imeharibika na miti imekauka, na tumekuja hapa ndio tulete malalamishi yetu, sababu walitembea kwa hizo shamba wakaziona, na wakaleta agriculture officer akafanya damage assess na akawaserve na report, na pia sisi tuko na report na assistant chief tena alikuwa na, hata waleo hatujafunguliwa ndio tulete malalamishi yetu.
Wanatupa matakataka hii kwa shamba yangu. Sasa hata kulala siwezi. Umbu ile umbu rwage. Nakula mimi sina neti, sina nini, niko na tabu sana.
Wakazi wa Kilifi.